Hebu niwekee kidogo. Tu vine vyenye mabega meige kare. Kao.
Nadhani kivoya ni va mwanangu yatu la vivi ningamgeni maana nakuza mafani naloka juzi Jumamosi nikiamba shuka kwake kalamuse kanisa.
Haya. Haya na mvile. Hebu nikira. Bwana mtuwekee. Haleluya. Aya. Wajua kuna watu hata wameshindwa. Wameshindwa na huyu mama. Amen. Haleluya. Aya, aya. Mabega yanaenda. Mabega yanaenda.
Mgeni maana si miezi miri na si mihahu kudza nikidza kanisani chavivi nauya mdzini kwa mkaza mwanangu kwa dzisikirato nikiloka juzi Jumaa kwana mdzukulu wangu vyala mwanodze kwa vavo kwa
Amen. Anasema, sijui kama mnaelewa. Hiyo ni lugha ya taifa. Wewe uliza Mungu, si lugha ni zake. Lugha ni zake. Kama uelewi, sina Mungu, Roho Mungu anafungua. Anasema hivi kwamba hebu Daudi njoo. Unajua Daudi ndo anajua vizuri hiyo. Zingine zinanipita pita si vile sana. Umesikia vile mama amesema? Mama unasemaje?
Mimi nimesema nigombecho kidhuruma nakuza Jumaa napigirwa simu mdzukulu wangu vyala yatu mwanadamu zefa vavo na vavo lotipigirwa simu loka kuku mdzukulu wa vyala na mwanodira leo nikidza juzi Jumaa zana Jumamosi kisinda kuku nendwa Jumapili kwamba nende kalamuse kanisa yangu yokala na miezi mihahu na
Alikuja juzi Ijumaa, alipigiwa simu, kuna mjukuu wake alikuwa amejifungua mtoto akapita, akakaa hiyo Ijumaa. Jana akasema haezi ondoka mpaka aje kanisani juu amekaa miezi 3 na ni kanisa yake alikuwa akishiriki hapa. Kwa hivyo haezi enda, lazima aje awasalimie, ndio kama ni kwenda nyumbani aende.
Pigia Yesu makofi. Huyu mama alikuja hapa, alikuwa mgonjwa. Alikuwa na ile maroho ile ya mafyonini. Sijui maroho ya mafyonini. Nakumbuka hiyo siku alisema mafyoni, mafyoni, mafyonini, nakumbuka. Haleluya. Na alikuwa hawezi mwili wote. Lakini Mungu ni mwema. Sijioni umezeeka ukasikia unaumwa ukasema mimi ndio siku zangu za kufa zimefika. Bado.
Miguu yake inakanyaga sasa.
Aya, aya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anashukuru sasa hivi miguu yake inakanyaga mpaka anakuonyesha example. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi unaona hawa watu, hawa ndio ninawapenda sana. Hawana viburi vya uzima. Hawana viburi vya uzima. Hao wakiokoka wameokoka. Yaani akikwamba utaokoka nitafanya Yesu, ndio ndafanya Yesu. Kasigira gani wala gani. Yaani akisema ameokoka, ameokoka. Akisema ya kwamba yeye hataondokea Yesu, hata wewe ondokea Yesu. Kuliko wale wengine anakwambia hapa nitatoka hapa nikiwa maiti. Sijui mshirika mmoja aliniuliza hivi wengine walitoka hapo kwa wamekufa kweli baba? Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio ninawapenda. Na si kwamba wewe sikupendi, nakupenda sana. Lakini zaidi sana ni hawa. Kwa sababu gani? Hawana viburi. Na ni watu ambao wanasikiliza Mungu na ukimwambia fanya hivi anafanya. Yaani amerudi kama mtoto. Ndio maana ufalme wa Mungu ukafananishwa na nini? Mungu awakubariki mama.
Nakupenda.
Kula baba nenikwenda ya tumbaku. Nashukuru nasirwa kabisa.
Anasema
Hatoki hapa aende aibe ugoro ama tumbaku. Anashukuru kabisa hizo vitu zilitolewa kwake.
alafu unasema ugoro hautoki kwa sababu unaupenda. Lakini ukikataa mgokaa utachana na mgokaa.
Taondoka.
Ukikataa na pombe utachana na pombe. Ukikataa usharati utakataa usharati. Sasa usharati na ugoro ni ipi ambayo huwezi kuacha kwa nani? Ugoro una nguvu wewe kuliko usharati.
Oh, wacha
Mimi nashukuru samba ni mgeni tu. Neri nikaza yo tumbaku. Simanya njira na ndonyeswa tanamba safike nangapata kitu nangapata kumwambia watu. Hivi nashukuru sana. Abarikiwe Yesu kwa maneno mako.
anasema huku ni mgeni, lakini wakati kiu ya tumbaku imemwingia atashika njia hata kama ni town akanunue akuja awe sawa. Lakini sasa hii anashukuru, hata pasta shika mkono, maana niko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda Bwana. Haki ya Mungu napenda.